Mchana mweusi.
Penzi we nipe penzi marizawa, toto wa mama mkwe hakuna kama we. Chunga we penzi halina kachawa, ni mimi na we hata milele. Nitakupa mapenzi milele, nitakuenzi we, utaona tu, utaona tu. Tuwakomeshe washenzi wanaokesha kuperuzi, mbona watakoma tu, watakoma tu. Wale mapopo tuwaumize roho, kwa kidalipo walale nacho. Wale mapopo tuwaumize roho, kwa kidalipo walale nacho. Aise, hii nyimbo mimi
Umeimba vizuri.
baby, naomba siku moja nikarekodi hii nyimbo.
Sawa. Hebu lete nigesi fimbo yako nikushikie.
Eh?
Lete fimbo.
Siku moja nataka nirekodi hii nyimbo bwana.
Nitakupeleka ukarekodi.
Kweli?
Nataka nikupe zoezi. Si unasemaga wewe unahisi uwepo wangu hata nikiwa mbali.
Ehe. Leta zoezi hilo sasa.
Basi nataka unitafute.
Nikutafute. Sasa wewe sina kupata sasa hivi tu wewe.
Naya, nitafute.
Haya.
Hiyo
Tazama nyota na mbara mwezi zaiangaza dunia, kwenda mbali nawe mi siwezi,
Huyo huyo huyo.
mimi huku hapo.
sauti hii sikia, chakula changu ni we, kinywaji changu ni we, usingizi wangu ni we, hata pepo yangu ni we.
Ah. Ah, huyo.
Bwana.
Njoo mpenzi,
Ah, wewe kumbe una mtu mwenyewe unahama wewe.
Mimi siami, mimi muda wote na nipo hapa tu nimesimama na kuambia mimi nipo hapa, njoo.
we mpenzi,
Haya, ukae hapo hapo. Kaa hapo hapo. Hapo hapo kaa.
Tazama nyota na mbara mwezi zaiangaza dunia, kwenda mbali nawe mi
Huyu hapa. Huyu hapa. Huyu hapa. Huyu
Je, baby nikwambie kitu?
siwezi.
Nafurahia sana uwepo wetu hapa. Na enjoy.
Shemsa, nikwambie tu, sauti yako ndicho chakula pekee cha masikio yangu.
Na bei.
Yaani wewe tu kwa upande wangu najiona kama vile dunia nzima inasimama na mimi, ingawa najua sina uwezo wa kuona tena ile taswira ya uzuri wako na urembo wako, lakini ukiwa tu karibu yangu kama hivi, nakupenda sana.
Mjomba tena.
Mjomba.
Ndio. Lakini Sahil, hivi ni nini kimemkuta mjomba?
Ndio. Shemsa,
Abe.
ni stori ndefu sana, lakini ukweli hata mimi mwenyewe sijui.
Oh, kumbe kaka.
Oh.
Karibuni.
Asante.
Kaka, dada Safina anaumwa kila muda analia balaa.
Nini tena na huyo?
Hata sijui.
Wifi huyo. Karibuni. Karibu wifi yangu.
Asante.
Safina,
Ndio kaka.
unajisikia vibaya? Nini tena kinakusumbua?
Tumbo tu lilikuwa linaniuma, lakini shangazi ameshakuja, amenipa dawa, sasa hivi naendelea vizuri.
Una hakika upo sawa wifi yangu?
Ndio wifi yangu.
Safina mdogo wangu, wewe ni kama mboni yangu ya jicho ambalo mimi kaka yako nimelipoteza. Sitamani tena na wewe uje kupotea, uje kupata shida. Sawa? Ya, na kama ukiona kuna utofauti, basi mwambie hata wifi yako huyu akupeleke hospitali.
Useme.
Umenielewa Safina?
Usijali kaka.
Na uhakika?
Wifi. Na uhakika kabisa, niko sawa.
Kilio, kilio.
Karibu Morogoro, Morogoro, Morogoro. Karibu Morogoro, Morogoro, Morogoro. Mji Gazara, Mariani, Morogoro. Karibu Morogoro, Morogoro, Morogoro. Karibu Morogoro, Morogoro, Morogoro. Mji Gazara.
Ah, mzee mjumbe, mwenyekiti mwenyewe. Ai, ai, ai.
Yaani kwanza hapa mimi nina mabomu, na visu, na viwembe, niko full package.
Ai, ai. La. Ai. Salute. Ah, ah. Hebu simama kwanza mguu mmoja. Simama mguu mmoja, simama mguu mmoja, simama mguu mmoja.
Eh?
Simama mguu mmoja.
Mguu mmoja?
Huo huo mmoja. Ai, ai, ai.
Mguu? Mguu mmoja.
Twende.
Mguu mmoja.
Tulia, tulia, tulia.
Mguu mmoja.
Unakata viuno, tulia sasa mzee wangu, au sio? Vipi lakini si fresh?
Fresh.
Ati?
Wewe shika tako.
Amna, hebu simama tena mguu mmoja.
Eh?
Simama mguu mmoja.
Mguu?
Twende, twende, twende.
Mguu mmoja.
Ai.
Mguu mmoja.
Achi, achi.
Mguu mmoja.
Tulia sasa, tulia utakufa. Simama.
Mguu mmoja.
Simama faza.
Mguu mmoja.
Faza.
Mguu mmoja.
Vipi lakini si fresh?
Eh?
Si fresh?
Eh?
Fresh.
Simu.
Si fresh.
Hii simu.
Nakuhifadhia.
Eh?
Nakuletea nyumbani.
Ah, stuck.
Nyumbani.
Ah, ah.
Nakuletea nyumbani. Ah, wai nyumbani.
Eh?
Wai nyumbani.
Simu.
Nyumbani.
Ah.
Nitakuletea nyumbani, au sio? Ah, wai.
Mguu mmoja.
Wai nyumbani.
Ela mguu mmoja.
Nyumbani.
Mguu mmoja. Mguu. Simu. Simu yangu. Wauni. Ya. Acha simu yangu ya. Wewe. Kuna laini humo. Ah, jamaa. Simu yangu hiyo. Ah. Ah.
Kilio, kunguru mkiwa, kilio, kilio, sijui pa kuelekea. Oh, oh, oh.
Bibi wa kiboya kweli yani.
Wabaya binadamu wabaya, wabaya binadamu wabaya.
Picha huyu dem kila siku ana ball, mtu fulani wa usiku, ndoto zake za kuishi Singapore, anashepwa na vimacho vya gololi, akicheza kicheko na sweat tutazani msukuma matololi, anazimia sana mapicha kusnap na kupost na kulike daddy, anachocheza sita kifuani bekati. Huyo anajiona mjanja, watu tushamaliza.
Kilio, kilio, kunguru mkiwa, kilio.
Wa, mimi ngoja niendelee kuandika bwana, sijamaliza.
Ndio utatatua matatizo yako kwa staili hiyo? Wale ni wajinga tu, na unawajua jinsi walivyo, na kama unavyowajua darasani hawawezi kukaa bila kukutania, bila kukukashifu au bila kutolea neno lolote baya. Achana nao, sawa? Alafu kingine nikwambie kitu Safina, we ni mzuri sawa, kiongozi mzuri, mtu mwenye nidhamu na unamheshimu kila mtu sawa. Sasa unavyowasikiliza wale inakuwa haileti maana nzuri sawa, inabidi ujikaze sawa, jikaze sawa. Futa machozi yako, usilie sawa, twende darasani.
Oh, mchana mweusi
Tajiri, mjengo wenyewe ndio huu. Nilikujulisha kwenye simu, kazi yenyewe ndio hii hapa, nyumba ndio hii, nyumba safi, nyumba nzuri.
Sawa. Je, lakini kuna dokumenti zote ambazo namaanisha kwamba kama hati ya nyumba, hati ya kiwanja, hati ya majengo, yani yote zipo, si ndio?
Yaani bosi wangu hapa usijali.
Yaani nikutoe tu shaka kakangu. Hivyo vitu vyote mimi ninavyo. Vyote, yani hakuna hata kimoja ninachokikosa. Vyote ninavyo. Toa shaka kabisa.
Na kwa nini mnauza? Je, labda hii nyumba labda ni ina migogoro ya kifamilia?
Haina migogoro. Haina migogoro kabisa kwa sababu nimejenga huko. Kwa hiyo hapa nimeamua bora niuze nibadilishe mazingira. Haina migogoro kabisa.
Sawa, mimi nyumba nimeiona na kwa upande wangu nimeipenda. Na kwa kuwa nimeshaipiga picha nitamtumia baba pia na yeye aweze kuiona. Nadhani hataweza kukataa kwa sababu ipo sehemu nzuri, kwa sababu mtu anaweza akaishi hapa, yani kuko vizuri tu yani. Na nimeona pia kuna marekebisho madogo sana, yani sio kwamba ni makubwa kihivyo. Ni madogo tu, kwa hiyo nadhani sio mbaya.
Basi ngoja niwaangalie wapangaji wangu humo ndani. Nakuja sasa hivi.
Kwa hiyo bwana bosi, hii nyumba yani wewe ni kujiamlia mwenyewe. Kama unavunja utengeneze chochote kile ni wewe mwenyewe. Nyumba ni bado nzuri. Ipo katika standard yake. Yaani anauza kwa sababu ya shida tu kama alivyokuambia. Sio maelewano mengine yote.
Ngoja kwanza nipokee simu.
Basi hana shida bosi wangu.
Habari yako jamani?
kilio, kilio, kunguru mkiwa kilio, kilio, sijui pa kuelekea. Oh, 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 oh. Wabaya binadamu wabaya, wabaya binadamu wabaya.
Aha.
Kwa hiyo ndio hivyo tajiri yangu. Nyumba iko vizuri, mandhari yake mazuri kama unavyoiona. Yaani hapa ni yeye mwenyewe tu mama kubageni, jua lini ambao unakuja kumaliza kila
Okay.
Wapangaji wanakuwaga wanasumbuaga.
kitu sawa. Umo eh?
Wewe.
Mimi na imani bosi wangu ukiingia huko, hii unavunja unajenga tena gorofa unaongeza unahamisha hamisha kuku walikopo humo.
Marekebisho ni madogo sana, yani hayatakosti hela nyingi sana, lakini ni nzuri. Yeah.
Ni nzuri sana. Safi sana bwana.
Okay, sawa. Tunaweza tukaenda.
Leo tukaenda. Kwa hiyo ni tajiri yangu wewe hapa usiwe na shaka napo. Bwana tajiri, shukuru sana kwa kujitokeza na kukubali, kwa sababu hata mkono huu pia ni wa kwangu mimi. Hii ndio kazi yangu. Si umeona mazingira kule nyuma? Yote hii ni kazi yangu mimi.
Yeah, kweli.
Shangazi, shikamoo.
Unajua yule bosi, usipopambana hatuwezi kupata chochote.
Ile hati lazima ipatikane.
Sasa cha msingi uwe pambana engineer, kila kitu kipatikane kikae sawa. Tukiweka mkononi hela tunaipata muda na wakati wote.
Haina shida lamba lamba.
Ndivyo hivyo inavyotakiwa sasa.
Sawa.
Mimi nashangaa wewe unakuwa mdhaifu dhaifu. Wewe unasema mtoto kakuona. Na mtoto anakuzuia nini sasa?
Yule Mtoto mchawi, kumbuka na mwenyewe. Sijui unaelewa?
Ah.
Sasa ukinilaumu hivyo mimi utakuwa unanikosea.
Sisi wakubwa kuliko ile mtoto.
Oh, mchana mweusi